Jamii ya wawindaji wakusanyamatunda na mizizi Wahadzabe wa wilayani Mbulu wameanza kunufaika na utunzaji wa mazingira kupitia mradi wa kuuza hewa inayotoka kwenye misitu iliyotunzwa.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunataka kuona kwamba sauti ya Wahadzabe isikilizwe na serikali yetu, wapewe kipaumbele, wapewe appreciation kwamba wametunza misitu hii. Kwa sasa kuna wawekezaji katika eneo lao ambalo wamewekeza kwa ajili ya hii biashara ya kaboni. Kwa hivyo ni jamii ambayo inaweza ikapigiwa mfano mzuri katika uhifadhi wa misitu na kunufaika na manufaa yatokanayo na hifadhi za misitu. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua mifano na ku appreciate kazi ambayo jamii hii wamefanya.
Hayo yamebainika wakati wa kutoa elimu kwa jamii hiyo ili kushiriki ipasavyo kwenye majadiliano ya kitaifa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kuja kwenye eneo la Mongo wamono ambapo ni makazi ya jamii ya wawindaji, wakusanyamatunda na mizizi, jamii ya Wahadzabe katika eneo hili la wilaya ya Mbulu. Ni jamii ambayo imekuwa mfano mzuri katika utunzaji wa misitu na uoto wa asili na pamoja na mazingira yao kwa ujumla, na ni maeneo ambayo hayajaharibiwa, miti ya asili ipo, wala sio miti ya kupanda. Na jamii hii wamekuwa katika mstari wa mbele kuwa jamii ambayo imeathirika vile vile na mabadiliko ya tabia nchi. Kama nilivyosema, jamii hii ni jamii ambayo inategemea masuala ya asili kama misitu kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya dawa na utamaduni wao. Kwa kiasi kikubwa vitu hivi vimeathiriwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mojawapo ni kwamba tiba ambayo wamekuwa wakipata kupitia mimea na miti yao ya asili imetoweka, na hii ni kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo lina uhalisia katika eneo hili. Lakini vile vile wanyama ambao wamekuwa wakitegemea kwa ajili ya mawindo ya chakula na matambiko yao kwa ajili ya mila zao, na zenyewe vile vile zimetoweka, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii ya Wahadzabe ni swala ambalo wala halina ubishi, ni kwamba jamii hii wameathirika pakubwa. Tumekuja kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba jamii hii wanakuwa sehemu ya majadiliano ya kitaifa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile ni sehemu ya kimataifa ya majadiliano yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini jambo la pili ni kwamba tunataka kuona kwamba jamii hii wanatoa mawazo yao na namna gani bora sera na mikakati ya kitaifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi na namna ambavyo jamii hii inakabiliana na madhara haya ya mabadiliko ya tabia nchi, wanakuwa sehemu ya sera na mikakati ya kitaifa na kimataifa, waweze kuchukuliwa sauti yao kwa uzito unaostahili. Kwa hivyo tunajaribu kuwa sauti au kuwapa jamii nafasi ya kujisemea wenyewe, waseme yale ambayo yanawasibu na namna gani solutions au majawabu inaweza ikatolewa na mamlaka husika ili jamii hii vile vile waweze kusaidika. Moja ni kwamba wanakabiliwa na shida ya maji. Kwa hivyo jamii hii kwa sasa vyanzo vya maji vimekauka, kwa hiyo wanahitaji kusaidiwa uchimbaji wa maji na maji ya uhakika kwa ajili ya matumizi yao. Na jambo lingine ni kwamba eneo la uhakika wa chakula, eneo la chakula kidogo limekuwa ni tatizo kwa sababu wanyama wamehamahama kutoka mazingira yao kwenda maeneo mengine. Mimea ya asili ambayo inatumiwa kwa ajili ya tiba na chakula na zenyewe vile vile imetoweka.
Katika eneo la Mongo wamono wilayani hapa, licha ya jamii hiyo kutunza uoto wa asili, lakini athari za mabadiliko ya tabia nchi bado zinawakabili.
Sisi Wahadzabe tumenufaika na utunzaji wa mazingira. Tumenufaika kupitia carbon kuanzia toka tulivyokuwa tumeanzisha matumizi bora ya ardhi na kutunza mazingira yetu. Carbon walivutiwa kuja kuwekeza kwenye maeneo yetu na sisi kunufaika kwa sehemu kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule, Hospitali, pamoja na hata chakula, tunanunua chakula kwa ajili ya kukidhi mahitaji kulingana na ukame uliopo. Na mbali ya hapo, tumeendelea kunufaika na carbon kwa ajili ya kuweka mkazo zaidi ya kutunza mazingira tofauti na ambavyo ingeharibiwa na watu wengine ambao wana matumizi tofauti na sisi jamii ya Wahadzabe. Kwa sababu sisi ni wahifadhi wa mazingira, sisi ni rafiki na mazingira, kwa sababu maisha yetu bila mazingira hayapo. Ndipo tunakopata mahitaji yetu muhimu kama matunda, madawa ya asili ya magonjwa mbalimbali tunapata kupitia wa misitu ambayo ni uoto wa asili, sio miti ya kupandwa, ni miti ambayo yameota kwa toka enzi ya mababu zetu Mungu alivyoumba nchi hii.
Jamii ya Wahadzabe imekuwa ikitegemea vyakula kutoka kwenye misitu kama matunda, mizizi na asali, ikichagizwa na utalii, lakini ujio wa biashara ya kaboni utawanufaisha zaidi.
Naitwa Oyen Konko Wasinkuika. Nanufaika na swala hii ya kaboni kwa sababu moja. Kwanza, hapo awali tulikuwa tunatumia fedha hizi za kitalii. Fedha za kitalii kidogo nilikuwa ni chache kwa sababu yule ni mtalii. Lakini mtalii alivyoona kwamba sasa tunatunza mazingira vizuri na mazingira hatukatikati, kwa hiyo mtalii naye kaona sasa bora niwaletee mpango kazi wa Carbon Tanzania kwa ajili ya kuongezeka kwa mapato. Baada ya Carbon Tanzania kuingia, tayari sasa mapato yetu yakawa kidogo yako juu, angalau tukawa sasa tunanufaika kwa matumizi haya.